Je, kama wewe ni mwanamke utaweza kudeti na huyu mwamba? Huyu mwamba anaonekana akipiga picha wanawake na wanawake wamevalia nusu uchi na anawapiga picha. Na hii ni mkasa mmoja ambao nakuletea siku ya leo. Nakuletea huyu jamaa ambaye yeye kazi yake kubwa ni kupiga picha na anaingia au anazama katika penzi na mwanadada mmoja ambaye alikuwa hamkubali, ila mwisho wa siku mdada anajikuta anamkubali mwamba, ila mwamba yeye ni mpigaji wa picha sana kwa wanawake. Ungana mimi naitwa Cruz Mastory na hii ni channel yetu kuhusu movie recap, movie kalikali, basi unaweza ukazipata hapa. Tuanze mzigo wetu. Mzigo unaanza unaonyeshwa kuna mdada anaitwa Voni. Voni anaamka asubuhi, naonekana ni mtu ambaye amechoka sana, na huyu mwanadada anaonekana ni mgeni katika hizi apartment ya Miamia. Na huyu mwanadada kazi yake kubwa ni kupiga picha. Anakuja jamaa ambaye anaitwa Faruku ambaye yeye kazi yake ni kuzisimamia hizi apartment, na anapiga stori na mrembo, na huyu mrembo anaitwa Voni. Voni alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi. Asubuhi zake ameamka, alikuwa na refresh zake na anaonekana amehamia katika apartment mpya. Na kazi yake kubwa Voni ilikuwa ni kuchora, alikuwa ni mchoraji ambaye anachora sana picha, yani yeye ni mchoraji sana, ni artist katika upande wa kuchora. Ila huyu ni mwanadada ambaye anachora, akimaliza anaenda zake kulala. Leo hii usiku inaonyeshwa kwamba anasikia kelele nyingi sana zinatoka kwa chumba cha jirani yake, na jirani yake anaonekana ni mtu ambaye alikuwa anapiga mziki, yani amefungulia mziki hadi mwisho. Huyu jirani yake anaitwa Jackie. Jackie ni jamaa fulani ambaye limejaa, afu ni jamaa fulani jeuri sana. Voni alipofika akagonga akamwambia Jackie, naomba upunguze sauti ya redio yako kwa sababu mimi nashindwa kulala kwa sababu ya makelele yako. Jackie aliposikia vile mrembo anamwambia, basi Jackie akawa hana iana, ikabidi akubaliane na mrembo moja kwa moja, akarudi ndani kwenda kupunguza sauti ya mziki. Ila Jackie akamwangalia sana yule mrembo kwa umakini sana, na mrembo anaitwa Voni. Yani Jackie alikuwa na jicho fulani kama la matamanio. Haikuishia hapo, siku nyingine bwana Jackie tena akapiga kelele na mziki mkubwa sana. Voni akaja tena kumuonya kwa sababu Jackie leo hii amemuingiza mwanamke ndani na alikuwa anapiga kelele nyingi sana na alifungulia mziki hadi mwisho. Voni akaja kuwaomba tena kwamba anaomba apunguze kelele kwa sababu yeye ni mtu ambaye anahitaji utulivu katika ufanyaji kazi wake. Voni alikuwa ni mwanadada fulani ambaye anadharau sana, vile vile alikuwa ongei sana, yeye anatoa amri tu. Ila Jackie akamwangalia Voni kwa umakini sana, ila akaamua kukubaliana tu na mwanadada kwa sababu alikuwa ni jirani yake. Akaona mambo sio mengi. Jackie akabaki anacheka tu na akawa anacheka tu anatabasamu kuhusu yule mwanadada.
Leo hii inaonyesha huyu mwanadada Voni ametembelewa na rafiki yake ambaye anaitwa Kechi. Kechi alikuwa ni rafiki yake mpendwa sana. Huyu mwanadada alikuwa naiva sana na wakawa anapiga story, na ukiangalia Kechi ni mdada fulani ambaye alikuwa na pesa, yani mawe yalikuwa acheze pembeni yake, na alikuwa ndio rafiki wa Voni. Wamekaa wanapiga story tu, ghafla wakasikia makelele tena. Unaambiwa nyumba ya pili au chumba cha pili cha jirani yake ilikuwa kelele nyingi sana, ikapaswa wao waende kugonga tena kwa sababu waliona kabisa huu ni usumbufu, afu vile vile ni mazoea makubwa sana. Waligonga sana, baadaye majamaa wakaja akafungua. Voni akamfungua tu akaanza kupiga kelele kuambia kwa nini mnanipiga kelele, nishasema sihitaji kelele yoyote. Ila alivyoingia ndani akakuta kuna moja kati ya house party inaendelea, yani unaambiwa wauni wanapenzika, wanakunywa pombe ni na nini, kwa hiyo wadau wapo wengi sana. Voni akasema mimi sijafuata chochote na sitaki kujumuika katika pati yenu, ila ninachokitaka ni kitu kimoja tu, mpunguze kelele ya masauti yenu, mimi sihitaji kusikia sauti zenu wala makelele yenu. Ila mwanadada Kechi alikuwa kama ameshamuelewa jamaa fulani ambaye alikuwa ni rafiki yake Jackie, ila unajua tena Voni yuko na shoga yake, kwa hiyo yule shoga yake akavunga hata kuchukua hata namba, wakaamua warudi pamoja ndani moja kwa moja. Baada ya kuondoka zao, basi hao wauni hawakusikia chochote, wakaendelea kupati mpaka usiku kawa sana. Yani unaambiwa Voni alilala kwa shida sana kwa sababu makelele yalikuwa ni mengi sana, na unaambiwa huyu Jackie alikuwa ni bad boy, yani yeye asikii wala haelewi chochote. Ila Voni akajikaza, ilipofika asubuhi alikuwa amechoka mno kiasi kwamba ameamka na uchovu kwa sababu makelele yalikuwa ni siku nzima. Akaendelea kwenye kazi yake ya uchoraji. Ila leo hii Jackie bwana amekuja kumtembelea Voni, akaja kumwomba msamaha, akamwambia Voni, najua jana ulimind sana, vile vile unaweza ukatuchongea kwa mwenye nyumba, ila mimi nakuomba msamaha tu, haya mambo yaishe kwa sababu sisi ni watu wazima na haya mambo tunaweza tukayamaliza, ila naomba kuanzia leo tuishi kwa amani, mimi na wewe tuwe washikaji tu, haya mambo ya jana tuyasahau yaishe tu, mimi na wewe tuwe sawa. Voni akaamua tu kumsamehe Jackie kwa sababu aliamini kwamba japo ni jirani yake, ila vile vile anaweza akakosea, na yeye mwenyewe akaamua tu amsamehe. Kwa hiyo Voni na Jackie wakasameheana. Sasa Jackie akawa anahitaji namba ya Voni, akamwambia hamna haja ya kuja kwangu, naomba unipe tu namba yako. Ila Voni akawa anabishabisha na goma goma, ila baadaye Voni akaamua tu muandikie namba Jackie ili mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo Voni akawa na namba ya Jackie, ila Jackie akawa na namba ya Voni. Sasa leo hii bwana Voni anaonekana yuko anachezea chezea maji pale, ila Jackie akawa nyuma anamwangalia Voni.
Ile Jaki kwenda akamwambia Voni nahitaji kufundisha kuogelea, ila ile kufundishana ghafla akajikuta wote wameangukia kwenye maji. Walipoangukia kwenye maji wakawa wameshikana kama hivi. Voni akaanza kumpenda Jaki, na unaambiwa hadi usiku Voni anashindwa kulala na mwaza sana Jaki kwa sababu si unajua tena watoto wa kike mawazo yashakuwa mengi. Leo hii inaonekana kwamba Voni yuko na shoga yake ambaye anaitwa Kechi, wakiwa wanatembea mtaani wakakutana na Voni pamoja na mwanae. Kwa hiyo wakasalimiana pale, ila Voni akamwangalia Jaki kama mjui vile, limradi tu hakutaka kuongea naye. Yani inaonekana kama wawili wanakwepana kwepana sana, Jaki pamoja na Voni. Kechi akaanza kumwambia Voni kumtania kwamba au Voni umeanza kumpenda Jaki. Voni akasema Jaki mimi sio type yangu, mimi siwezi kutoka na wanaume kama wale wanaume ambao hawajielewi, hawana mbele wala nyuma. Kechi akacheka sana, ila akamwambia Voni, Voni usiwe hivyo bwana, wewe mwanaume hamna type yoyote, wewe ukimpenda mwanaume mwambie tu, ishi naye, mimi mwenyewe kishikaji tu, mtu nikimpenda namwambia, namfungukia, maisha mengine yanaendelea. Ila Voni akajifanya ni mgumu, akasema mimi wewe jamaa simkubali kwanza, sio type zangu afu sio vitu vyangu. Sasa leo hii mnaonyesha huko pembeni Jaki yuko na rafiki yake, rafiki yake anamwambia kwamba mwanangu, mbona kama wewe na Voni mmeanza kuelewana, yani kama umeanza kumkubali mtoto. Jaki akasema mimi mtoto namkubali sana, ila yeye anaonyesha kabisa mimi anikubali kabisa, ila ndio hivyo hivyo maisha yanaenda. Wakapiga piga story pale, wakabaki wanacheka, si unajua tena wauni wamekutana wamekaa pamoja. Leo sasa Jaki ameenda kumtembelea Voni katika kuchoraji, yani katika ile studio yake ya kuchora picha. Alipofika pale akaanza kuangalia angalia michoro. Voni alivyomwona Jaki, yani Voni akawa jiamini amini, si unajua tena. Jaki akamwambia huu mchoro nimeupenda, naomba uniuzie huu mchoro. Jaki baada ya kusikia vile mfanyabiashara akaona sio mbaya, akasema kama umeupenda hamna neno, mimi nitakufungashia, nitakuletea, utanilipa, hamna neno. Na vivyo Jaki akamwambia Voni kwamba na vivyo nataka unichore picha yangu nikiwa sina nguo yoyote, unichore picha full picha. Voni akamwambia Jaki hamna shida, wewe cha msingi tu zingatia maokoto, mimi nitakuchora picha yote unayotaka. Ila Voni na Jaki walipiga sana story, afu inaonekana kama Jaki anamkubali sana Voni, ila Voni naye anamkubali Jaki, ila anavunga kama.
Baadaye akajikuta Jaki akampiga mate Voni. Baada ya Jaki kumpiga mate Voni, Voni akajitoa kwa nguvu afu akamwambia mimi siwezi kudeti na wewe mwanangu, mimi siwezi kudeti na mwanaume ambaye hajielewi. Wewe ni mwanaume ambaye hujielewi kwa chochote, afu wewe mwanaume mwenye utoto mwingi sana. Jaki alimaindi sana, akamfungulia mlango Voni, akamwambia nenda tu, akamwambia mimi naenda ila wewe ni kijana wa ovyo. Jaki alijisikia vibaya sana kuambiwa vile. Baada hapo Jaki alinuna moja kwa moja. Voni alipofika nyumbani akajisikia huzuni sana, kwa nini alimjibu jamaa vile? Akaanza kutuma message mara afute mara atume. Baadaye kesho yake akaamua atengeneze mchoro ule amfungashie vizuri ampelekee Jaki. Jaki akapokea mchoro tu akamwambia nitumie lipa namba yako nitakutumia pesa yako. Yaani Jaki alikuwa ameshamkataa Voni mazima kutaka hata story naye. Akachukua mchoro wake akaingia zake ndani. Yaani kiasi kwamba hadi Voni mwenyewe akaanza kuogopa, yani Jaki amemkataa mazima. Voni akawa anajisikia vibaya sana. Yani hapo baadaye Jaki akaanza kufungulia sauti ya redio, yani I don't care, yani Voni akawa anajisikia vibaya, ila ndo hivyo tena anampenda Jaki ila tu ndo hivyo, yani utoto. Ila anasikia sauti ya redio kubwa. Baada ya kusikia redio kubwa akaamua aende kwa Jaki. Anaenda kwa Jaki anamkuta Jaki anapiga wanawake picha za uchi. Yaani wanawake wamekuja kupiga picha za nusu uchi. Voni aliumia sana japo anampenda Jaki. Akamwambia mimi nimekuja kwako kwa lengo moja tu, naomba upunguze makelele yako, mimi nataka nichore. Ila Voni anaumia, anakuta wadada wameweka matako ni na nini. Jaki akamwambia tu Voni, mimi siwezi kupunguza kelele kwa sababu hii ndo kazi yangu mimi naifanya katika makelele kama hivi, mamoshi manini. Baadaye siku zikazidi kwenda. Baadaye Kechi pamoja na rafiki yake Jaki wakakutana, wakaanza kupeana namba. Si unajua tena Kechi acheleweshi, yani akimpenda mtu inaishia hapo hapo, wakabadilishana zao namba. Baadaye inaonyeshwa Kechi kaenda moja kwa moja kwa rafiki yake Voni. Kufika kwa Voni akamkuta Voni amekaa kiunyonge nyonge, akamwambia bwana Voni, usiwe hivyo ndugu yangu, inabidi upate mwanaume akukaze kwanza. Kwa mara mwisho kufanywa ilikuwa lini? Inabidi upate mwanaume akushughulikie. Ndugu yangu, umekuwa na mawazo mawazo hayana mbele wala nyuma, una nyegenyege ambazo hazieleweki, inabidi ukazwe ili uwe poa zaidi. Ila Voni akamwambia amna tu, mimi nitakuwa sawa. Ila Kechi akamwambia fanya hivyo rafiki yangu, mimi nakujua, usipofanya hivyo hapa ndani patakuwa pakaliki tena. Baadaye Kechi akaanza kupiga piga story na Voni, akaanza kumuuliza hivi kuhusu yule Jaki vipi? Voni akasema achana naye, hata usimuongelee kwanza, mimi sitaki kumuongelea huyo Jaki. Ila Voni akamwambia wewe unaonekana unampenda sana Jaki ila unashindwa kumwambia tu. Ila Voni akaamua kubadilishia mada. Ila Voni anatoka nje hivi akaogelea akamkuta Jaki yuko na mwanamke mwingine wanacheza cheza pale kwenye swim. Anataka aondoke, Jaki akamkimbilia mbele akamwambia mrembo unaenda wapi, tuondoke. Voni akajifanya anazugazuga tu. Baadaye Voni yani alikuwa amesha mind kwa sababu alikuwa anajua Jaki ni mtu wa wanawake. Voni akaamua kurudi ndani tu, akakaa ndani kwa hasira, akamcheki Kechi akamwambia nitafutie mwanaume mmoja yoyote nikalala naye usiku.
Yani Voni alikuwa amekasirika sana, dai akamcheki rafiki yake amtafutie mwanaume. Ile kuendelea kuhangaika hangaika ndani pale, tunajua tena hajakituliza, mara umeme ukazingua pale pale, yani shoti ikatokea na nje mvua inanyesha kubwa mno. Sasa mvua iliendelea kunyesha kiasi kwamba hata Voni alishindwa kutoka, kwa sababu Voni alikuwa anataka apate mwanaume yoyote akalale naye, akashindwa kutoka kwa sababu mvua ilikuwa kubwa sana. Kwa akabaki ndani anahangaika tu, na huku yule Jackie akamwambia aende kwa Voni, akamwambia Voni, twende ukakae kwangu tu kwa sababu huku umeme umekatika, hutoweza kukaa vizuri. Voni akampigia rafiki yake Kechi akamwambia ailisha hilo jambo tu, mimi ngoja nilale tu kwa sababu umeme umezingua. Alivyoenda kwa Jackie wakaenda kupiga story, baadaye wakapigana pigana picha, baadaye Voni akalala na Jackie, na tangu hapo Voni akajua kwamba Jackie hakuwa hata bad boy, hakuwa mwanaume mbaya, ila tu majukumu yake ya kazi ndio yanamfanya muda mwingi awe na wadada, ila sio kwamba yeye ni malaya. Baadaye Voni na Jackie wakaanza kuwa wapenzi, wakapendana sana, wakajikuta wana dating, wanalala pamoja, na Voni akatokea kumkubali sana Jackie. Na huu ndio mwisho wa mzigo wetu. Jackie pamoja na Voni wanakuwa pamoja, na mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Cruz Mastory.